Mkuu. Mkuu. Mbona naona darubini umeing'ang'aniza kwenye macho yako? Kuna kitu gani unachokiangalia? Ina maana mkuu, lile dili letu limeshatiki?
Ndiyo, tena 99%. Na hii ndio itakayokuwa nyama yetu ya usiku wa leo.
Kwa hiyo mkuu, leo ni mwendo wa masosomulo, si ndio?
Hiyo ndo jibu. Kitu cha msingi, unatakiwa mtafute Cheupe popote alipo akamalizie kazi yangu. Mimi tayari nimeshamzumu, nimemjaza kwenye lenzi. Hapa bado Cheupe tu.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Naenda sasa hivi.
Wameakanyaga, vita imerudi upya. Na raundi huu moto mzee kama atatafuta maji ya kuuzimia. Lazima tuheshimiane.
Kulikoni tena na mabegi? Kimekukuta nini?
Yaani wewe acha tu ifi yangu. Kaka si amenitimua nyumbani. Kaniambia nirudi kijijini. Amenisingizia mambo mengi sana. Mara niambie mimi si malaya, si muuni, si naingiza wanaume ndani. Yaani mambo tupu tupu kanisingizia, si ndo kanichoka.
Ila mimi nilishaisemaga kakako ni mbinafsi na ana tabia mbaya kweli. Najua lote hili ndio unatembea pekua.
Yaani wewe acha tu. Hapo unavyoona hajanipa hata mbuni mbovu. Hajanipa hata 100. Kaniambia nirudi kijijini. Sasa huko kijijini mimi naendaje? Na unajua kijijini kulivyokuwa mbali. Yaani hapa nilipo hata sielewi.
Usijali, mimi nitakusaidia. Tutaenda kukaa wote kwa muda mchache, then utaondoka.
Usijali wifi yangu. Kama ni kitu cha kunisaidia, basi wewe nisaidie tu nauli mimi nirudi zangu kijijini. Maana sina namna nyingine.
Usijali ifi yangu, tutaishi wote tu kwa huu muda. Sawa? Mimi najua mimi wifi yako, nitabaki kuwa wifi yako tu, japokuwa kakako ameniacha. Sasa chukua tandale ziuvae, maana umeungua sana. Vaa.
Amna wifi yangu, hata usijali. Kwa kitu cha kunisaidia mimi ni nauli tu. Naomba unisaidie nauli ili mimi nirudi kijijini.
Jamani wifi, usijali kuhusu mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Vaa tu ndio ukajistiri kwangu kwa muda mfupi, then utaenda.
Basi sawa.
Titi na ile begi ni begi. Aya, twende.
Ina maana nyama imeshafika. Na hili begi nitahakikisha linakuwa la kwangu. Ila nitaliwekea nini? Nakumbuka. Nitakuwa nalifanya ni begi la kuwekea nyama za watu. Na sijui wameenda wapi.
Mama akuzurura. Muda wote tu unaanza kuzurura zurura. Yaani nakutafuta mpaka basi. Tumefika na mgeni toka muda. Sijui ulikuwa umekwenda wapi.
Sikiliza. Nilienda kuwakutanisha nyinyi na sijui tumepishana wapi. Alafu maana naliona tu begi hapa. Hiyo nyama iko wapi?
Sikiliza nikwambie. Acha kuongeongea kwa nguvu sasa. Yuko chooni huko anashusha mzigo ili baadaye nyama iwe safi zaidi.
Hivi akija kuniona hapa hata nikumbuka kweli? Kumbuka alikuwa msukule wangu humu ndani na nimekaa naye kwa muda mrefu sana. Sasa hawezi kunikumbuka kwa chochote, na akituona hapa hawezi kukimbia. Au niame mimi hapa nikakae huko mbali na hapa ili asinione mpaka atakapokuwa nyama ndio nipo nifike hapa.
Usijali kuhusu hilo. Mimi tayari nimeshamaliza. Hivi ninavyokuambia yuko cheupe. Hana hata doa.
We, usiniambie. Ina maana ni mweupe kuliko wewe?
Naona tayari umeshaanza kunichokonoa, si ndio manake? Nakuuliza, sijamaanisha kuwa ni cheupe kama mimi. Namaanisha nilivyompatia viatu vyangu ndio vikafuta kumbukumbu zake zote. Kwa hiyo sasa hivi kichwa chake kimebaki cheupe kabisa. Sio mimi ndo mweupe. Sijui unaelewa?
Sasa singekuwa umeongea vizuri toka mwanzo ili nikuelewe. Sawa. Tufungue mlango tuliweke begi ndani. Alafu sikia. Ili begi litakuwa la kwangu mimi. Ole wako ulete kelele kuling'ang'ania ili begi, nitakufanya kitu kibaya.
Nakwambiaje? Ili begi haliwezi kuwa la kwako wewe, litakuwa la kwangu kwa sababu mimi ndo niliyemleta humu ndani. Sijui hapo utakuwa umenielewa.
Wewe unabishana na mimi? Nimeshakwambia begi la kwangu mimi. Ole wako sasa.
Ndo nimeshasema langu.
Binamu. Hivi binamu, kwa nini umeniua mimi na kwenda kunihifadhi kule kwenye mti? Je, na ulivyoniua umepata faida gani? Ila tambua malipo ni hapa hapa duniani. Nadhani umenielewa.
Yaani hapa kwa watu ambao wenye macho ya ukungu wanaona ni embe, kumbe haka ni kamoyo ka mtoto. Aisee, ni katamu mno.
Wewe siku hizi umeweza kuwa mwanariadha. Haya, kinachokimbiza kiko wapi? Mbona sikioni? Sina kuuliza.
Mkuu, hii kadi ya mwaka. Yaani tena kubwa kuliko. Uweze amini mkuu, nipo nyumbani leo nafuafua pale nyumbani kwangu. Bize na kufua. Nashangaa nyuma naitwa binamu, binamu, ile kugeuka nyuma. Mtoto wa mjomba tuliomuua juzi. Isitoshe, acha aanze kunichimba mibiti. Mara sijui umefaidikana nini ulivyoniua. Umenichukua na mkuu wako umeenda kuniweka kwenye mti. Mara sijui mtapata shida malipo hapa hapa. Mkuu, mimi pressure juu. Nikaanza kujitetea pale. Aka, sio mimi. Mimi sijakuua. Mimi nilikuwa kama chawa tu, kichawa kidogodogo. Aliyokuwa mkuu huyo.
Kelele huko. Hii. Umelopoka. Kwa hiyo umesema kabisa mimi ndo nimemuua. Kwa bahati nzuri tumemfanya msukule. Haya, angekuwa ni mtu mzima anajielewa. Sushani umpua mbwa hayo. Asalari. Kidawa ukome. Ukishakuwa mwanajeshi ni lazima ulinde siri za chama. Hata ukikamatwa kubali kufa kuliko kusema. Jinga mkubwa wewe. Na hiyo jeuri anayoipata ya kutokea tokea hadharani ni kuna kamzimu kababu yake ndo kanamsaidia. Sasa leo nitakata mawasiliano yao, hata kutokea tena.
Kweli mkuu?
Pia umekuja wakati mwafaka. Humu ndani kuna nyama. Ule mchongo ambao uliufanya wewe na mimi nishaukamilisha. Kwa hiyo leo usiku ni nyama tu, ni mwendo wa kujisosomola minofu. Minofu leo usiku nimekwambia. Na kama unavyojua sisi wachawi tuna ushirikiano. Sasa na kutuma uende Sumbawanga. Bila shaka unakijua vizuri kile chama cha wachawi sugu wa kule. Nataka ukutane na mkuu wao, mwambie kwamba mkuu amenituma nije kuwaalika. Leo kutakuwa na nyama. Yaani leo ni siku ya nyama. Dei nyama. Sawa?
Sawa mkuu.
Hii nyama itakuwa wewe ndio uiandae leo. Sababu mtaalamu sana kwenye kuandaa nyama. Angalizo, usipande mpaka utakapovaa mavazi ya kazi na uwahi kurudi. Nenda upesi, nenda changamka. Nimalizie kamoyo.
Hivi unaweza kuniambia unaenda wapi? Naomba huo usafiri.
Kama nani nikupe usafiri? Umenipa wewe usafiri mpaka unaniomba? Naomba usafiri. Wewe mbona kielele sana wewe? Afu kumbe mbea mbea eh. Kwa hiyo mimi naongea na mkuu pale, wewe ulijificha unanisikiliza eh?
Sisi tupo muda mrefu kwenye hiki chama na mkuu hajawahi kutupa usafiri wake. Wewe kirahisi rahisi tu unakuja juzi juzi tu unakuja hapa. Mara anakupa usafiri. Kwa sababu zipi? Sasa nakwambia hivi, kuwa mbali na mkuu. Na hiyo safari aliyokuagiza hamna kwenda. Kama unajipenda hakuna kwenda hiyo safari.
Mkuu, na mimi naomba kikombe cha damu kidogo, maana nimekaukiwa.
Kelele huko hii. Unalopoka tu mkuu, sipati kidogo kombe cha damu. Hadharani. Nimegeuza kuwa maji ili watu wasibaini na kunywa nini. Wewe unalopoka tena. Ah.
Lakini hivi yule umemuua au umemzimisha? Maana hatingishiki wala stuki stuki, hata kupepesa vimkono hamna. Umemfanya nini?
Mimi ndo Kizibo Mapesa, mchawi pekee mwenye pesa zake mjini. Kuna mtoto ananyonya miezi 6 na kuna mwingine ananyonya miaka 2. Hao ni watu wawili tofauti.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Lakini mbona viatu vyako hivi umegeuza?
Na hiyo safari yako hakuna kwenda. Kama nani? Hebu pisha nipite mimi. Toka! Unanitia kichefuchefu kwenda huko.
Si anajifanya ana kielele. Sasa nitamtungua juu huko huko anavyoenda na hiyo safari yake. Acha ajifanya ana kielele tu. Ananitia hasira. Yaani
Hivi viatu nimegeuza kwa maana sitaki ajue kinachoendelea duniani. Yaani hapa tulipo hatusikii. Ule nusu ni mzima, nusu ni mauti. Sibadilishi hivi viatu mpaka muda wa nyama utakapofika, maana zoezi litakuwa limekwisha kabisa. Na wewe unatakiwa ubaki hapa, ubadilishe hivyo viatu vyako, uvae kama mimi, cha kulia weka kushoto, cha kushoto weka kulia. Usije ukaondoka cheupe, utaharibu. Umenielewa? Mimi naenda zangu shuleni. Kuna mwalimu anajikuta yeye ndio mnoko pale shuleni. Ameniagizia mimi mjumbe aniletee barua ya kufukuzwa shule. Sasa nataka afukuzwe yeye. Shika. Niwekee ndani. Tena ikiwezekana piga na pasi. Utakunywa hii. Malizia hii, hii niwekee, sawa? Nikute hii.
Niongezee kidogo. Mbona kidogo sana hii?
Kidogo unajua thamani yake? Nimekwambia nikute hii.
Jamani. Jamani, usafiri wa mkuu umeenda wapi? Niliweka hapa hapa tu mimi. Sasa hivi naweka naingia ndani natoka usafiri hamna. Mungu wangu. Mkuu haki ya Mungu anaenda kuninyonyoa, ananinyonyoa mkuu, najiona kabisa. Mtume. Nitamwambia nini mkuu mimi?